Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipata kizazi cha pacha pacha. Nikifika hapa usema siwezi nikasema pacha ngapi, kwa sababu zina khilafu ya wanazuoni na haina haja watu kuwatia katika khilafu za wanazuoni. Anayetaka atakwenda pekura mwenyewe, atajua mimi nitafuata hapa. Alikuwa akizaa mwanamke mwanamume, kifo kinatoka huko kuua na ovyo ovyo. Mwanamke mwanamume, mwanamke mwanamume, mwanamke mwanamume. Mimba ngapi? Nasema sizitaji, ukizitafuta utazikuta, zina khilafu ya wanazuoni. Ikawa kuozeshwa kwao, hii ni sahihi. Huyu mwanamume wa huku aowe mwanamke wa huku, japo baba mmoja mama mmoja. Kwa zama hizo kumuoa yule yule waliotoka katika pacha moja ni haramu. Kwa hivyo haramu wa ndoa umekuja toka kwa watoto wa Nabii Adam. Ikatokea mimba ya Habil na Qabil, maarufu kisa. Ikawa ndugu wa Habil mwanamke aolewe na Qabil na ndugu wa Qabil aolewe na Habil. Hiyo ndio sahihi. Adam akawashauri hivyo wanawe waoe. Habil akakubali, Qabil akakataa, kwa sababu anasema ndugu yangu mzuri hawezi akanipa ndugu mbaya. Vitabu vinasema hivyo, eh? Mimi nanukuu tu. Ye ndugu yangu mzuri siwezi nikampa. Kila mmoja aoe ndugu yake mwenyewe, na hiyo ni haramu. Adam akawa taabani, akamwonya Qabil, hakuonyeka, akamtisha kidogo, hakutishika. Ndio nasema kitabu kinavyosema. Ikabidi Adam akapewa amri, waambie watoe taqarruban ila Allah, tukija chanzo cha kifo kiko huko, wajikurubishe kwa Allah. Habil alikuwa anachunga kondoo, Qabil alikuwa analima ngano, nafaka. Watoe taqarruban ila Allah, itakayokubalika taqarruban hiyo ndiye ataoa huyo mtoto anaoambiwa mzuri, kwa maana ndugu yake Qabil. Akawaambia Adam, Habil uchague kondoo ukatoe sadaka, na Qabil uchague ngano ukatoe sadaka. Ngano itakayoondoshwa, kondoo atakayeondoshwa, ndiyo Allah kataka hivyo. Katika vitabu baadhi wanasema itakayochomwa moto, lakini riwaya hii wanazuoni wameikanusha, hawakuitia nguvu. Habil akachagua kondoo mzuri, kisa tunakijua. Qabil akachagua ngano mbovu, wakapeleka katika uwanja wa sadaka. Sadaka ya Habil ikakubalika. Ndio katika aya tutazikuta katika Suratul Maida, watlu alayhim nabaa ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala faasbaha min al-khasirin. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fauwari sawata akhi faasbaha min an-nadimin. Min ajli dhalik katabna ala bani Israil Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a ila akhir al-aya. Kisa hasa ni hicho, lakini kwa kukufahamisheni kwa haraka tuje hapa. Qabil akatoa kondoo ngano mbovu kwa sababu alikuwa mkulima. Habil akachagua kondoo mzuri. Kondoo wa Habil akakubaliwa. Baadhi ya vitabu vinasema sadaka itakayochomwa moto, lakini hapa kondoo wa Habil hakuchomwa moto, kapandishwa juu. Naye ndiyo alokuja kombolewa katika riwaya sahiha Ismail alayhi salatu wassalam, wakati alipotaka kuchinjwa na baba yake. Nabii Adam akamwambia, sasa wewe ndio kushashindwa, ndugu yako atamuoa Habil. Hata hivyo akamfanyia njama mpaka akamuua. Kifo cha mwanzo cha kudhulumiwa ni Habil kuuawa katika mkono wa Kabil. Kondoo yule akapandishwa juu. Ndiyo Nabii Ibrahim alipoota anachinja, anataka kumchinja mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Mwisho wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kichinjwa kilichokuwa kizuri kabisa. Nani? Kondoo alomtoa Habil. Tafsiri nyingi zinasema hivyo. Basi tushaona bila kuzifasiri hizi aya, lakini kwa utamu zaidi, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi, wasomee Muhammad habari ya kuuana uana ovyo hivi, habari ya watoto wawili wa Nabii Adam kwa kweli. Idh qarraba qurbana, wakati walipotoa sadaqa taqarruban ila Allah, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja wao ikakataliwa ya mwingine. Kwa maana kondoo wa Habil akanyanyuliwa, sadaqa au taqarruban ya Qabil ikaachwa pale pale, ndo fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Hapa akamwambia qala la aqtulannaka, nitakuua, lakini ndugu yangu humuoi. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, e mwenzangu we, hakika Mwenyezi Mungu anawatakabalia wale wacha Mungu. Mbona roho yako hivyo mwenzangu? La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, kama wewe utanyoosha mkono wako kuniua mimi, mimi wangu sitaunyoosha kukuua wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Maneno ya Habil, lakini maneno ya Allah. Namuogopa Mwenyezi Mungu. Inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, mimi nataka ubebe uchukue dhambi za ubaya wako na dhambi za kuniua mimi, ujue hayo. Inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmi fatakuna min ashabin nar, mbona utakuwa mtu wa motoni mwenzangu? Wadhalika jazaa'u dhalimin, la hiyo ndo malipo ya madhalim. Bado hakuonyeka Qabil. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhi. Tawa'at wanasema ay zayyanat, ilimshawishi nafsi yake kumua mwenziwe. Fakatala, akamua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa waliokhasirika. Hajui ya muhifadhi vipi maskini. Allah anasema fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh, akapeleka Mwenyezi Mungu kunguru. Kunguru lugha mbili, wengine wasema kunguru, wengine kunguru, yote sawa sawa. Wakapigana, mmoja akamuua mwenziwe.
Akachimba. Ndio fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard biminqarihi, mpaka alipopata shimo akamkokota. Kabila anatoa macho tu, liyuriyahu, ili amuoneshe kaifa yuwari sawata akhi, vipi ataihifadhi maiti ya ndugu yake. Atalipozika yule kunguru, qala ya wailata, ole wangu, kumbe ni hasara. Ajastu an akuna mithla hadha alghurabi fa uwari sawata akhi, hivyo nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru
nikaweza kuhifadhi maiti ya mwenzangu. Fa asbaha minan nadimin. Nadama hapa sio majuto. Wanasema lau ingekuwa kajuta kwa nini kamuua, ingelikuwa ni tauba, lakini minan nadimin, kushindwa na huyu kunguru. Bas hivyo kunguru kanishinda mie, ndo min ajli dhalik, kwa sababu hiyo ya kuuana ovyo ovyo. Katabna ala bani Israil, tumewaandikia wana Israili, kwa sababu wao wana watu wa bure kule. Mayahudi wanatuua bure, tumewaandikia wakuwa si kazi kwao. Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, atakayeiua nafsi bila hiyo nafsi na sababu ya kuuawa, basi ajue jarima lake kama kaua watu wote. Waman ahyaha, na atakayesababisha, yeye ni sababu, muhuishaji na mfishaji ni Allah, sote tunajua hivyo. Fakaannama ahya nasa, hiyo ndo sababu ya kuuawa. Katika Suratul Maida tukifika kama tuko hai, wakifika wenzangu watakuja pita humu na mpita mimi. Sasa hapa tunaambiwa sisi, wama kana limuminin, haikuwa kwa Muislamu an yaktula mu'minan, kuiua nafsi ya Muislamu mwenziwe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha iltaqa almusliman bisayfayhima falqatil wal maqtul fi an-nar, wakikutana Waislamu wawili kwa panga zao, wakatoa ilikuwa kupigana kwa panga, tasema sema kwa silaha zao, falqatil wal maqtul fi an-nar, atakayeua na atakayeuliwa wote motoni. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hadha alqatil, huyo aloua anastahiki kwenda motoni, hakuna tatizo, ili tunalifahamu. Fama balu maqtul, vipi huyo alouawa? Akamwambia, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, kwani na yeye alikuwa anamchunga huyo, anamvizia ampate, kazidiwa yeye. Kwa hivyo kupigana ovyo ovyo, kuuana ni haramu kabisa, na hizi aya zinatuwekea sawa hiyo. Tuendelee. Wama kana limuminin, haikuwa muislamu an yaktula mu'minan, kumuua muislamu mwenziwe, illa khata'an, illa itokezee kimakosa. Waman qatala mu'minan khata'an, na yule atakayemuua muislamu mwenziwe kimakosa, hapo ameshabihisha kama mko katika kulinda au kuwinda wanyama paa kule na wengine maporini, ikawa mwenzio kainama, ukafikiri yule ndio paa yule, ukampiga kuja kwenda kule fulani, hiyo imekuwa kimakosa. Wengine wanasema Mungu atustiri katika barabarani, kusudia kumuua, umempiga busa kafariki, ile inachukuliwa ni khata. Nini matokeo yake? Hapa tutaona matokeo yake mazito. Waman qatala mu'minan khata'an, atakayemuua muislamu kimakosa kwa njia yoyote ile, basi kutubia kwake fatahriru raqabatin mu'minatin, atoe huru mtumwa. Kwa zama hizo kulikuwa na watumwa, sasa hivi tutasema hakuna. Kwa hivi hii bado itasomwa na hukumu bado iko pale pale, kama hakuna ikiwa uko mbele watakuwako je? Sijui. Fatahriru raqabatin mu'minatin, Atoe huru mtumwa, wadiyatun musallamatun ila ahli,
Atoe huru mtumwa, wadiyatun musallamatun ila ahli,
na dia ipelekwe kwa watu wa yule alouawa.
na dia.
Hiyo dia sasa, nisikizeni vizuri hapa. Dia ni nini? Ni kujikomboa wewe kwa yule uliomuua. Na nafsi ya mtu ina ngamia 100. Hii nafsi yangu, hiyo yako, hiyo yako, hiyo yako, hata kama mtoto mdogo, uzito wake wa dia ni thamani ya ngamia 100. Mimi sijui thamani ya ngamia sasa hivi, lakini afika milioni 3. Ng'ombe milioni 2 sasa hivi, sikwambii ngamia. 300,000, milioni 300, milioni 400 ndo dia ya Muislamu tunazo, kwa maana hakuna kuuana ovyo ovyo. Huyu khataan, je kusudi tutaikuta baadaye. Kwa nini ikawa ngamia 100? Ndio nikasema nisikilizeni kama nilivyokuta katika upekuzi. Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko zamani ilikuwa dia ngamia 10. Dia ni ngamia 10, vitabu vilivyotangulia. Lakini dia ya Mtume Muhammad inatokana na baba yake Abdullah. Katika tarikh inatokana na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Abdullah ilikuwaje? Babu yake kwa utukufu wa Quraish, palikuwa na upinzani wa kukarabati al-Kaaba na kusafisha safisha al-Kaaba. Kila kabila linataka. Akaika nadhiri hii, lakini nadhiri sio nzuri. Pindipo nitafanikiwa mimi nitachinja mwanangu mmoja mwanamme. Akafanikiwa Bwana Abdul Muttalib kufanya lile alilokuwa ameliwekea nadhiri, ikabidi atoe mwanawe mmoja amchinje. Ndivyo alivyoweka nadhiri. Pakatafutwa na kura zikapigwa, ikamwangukia Abdallah, ndo akuchinjwa. Kisa kirefu, Abdallah achinjwe. Inasemekana upande wa kukeni, ye kuumeni, ukasema mtoto hachinjwi, wanaochinjwa ngamia. Tuko tayari kumkomboa kwa kiasi chochote, lakini Abdallah asichinjwe. Wakaenda kwa wajuzi, wakaambia waambieni watie ngamia 100, alafu watizame wapige kura. Sijui ilikuwa inapigwa vipi kura, itaangukia wapi? Wakaekwa ngamia 10. Ilipopigwa kura, Abdallah achinjwe. Wakarudi tena, kaambia nyie tieni ngamia 10 10 tu, mpaka itakuwa nani achinjwe, mpaka watachinjwa ngamia. Wakati ya 20, wakati ya 30, wakati ya 40, wakati ya 50, wakati ya 60, wakati ya 70, wakati ya 80, 10 10 tu, mpaka walipofika 90. Allah bado hajataka achinjwe ngamia, wachinjwe Abdallah, mpaka walipofika 100. Hii ndio hukumu yetu. Ikageuka ikawa kwa ngamia, wakachinjwa ngamia 100, akaokoka Abdallah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana ibni dhabihaini, ana ibni dhabihaini, mimi Mtume Muhammad ni kizawa cha wachinjwa wawili, waliotaka kuchinjwa wawili wakafidiwa. Nani? Abdallah na Ismail. Kwa sababu ndani ya ukoo wa Nabii Ismail ndio katoka Abdallah, na ndani ya katika Abdallah ndio katoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, Ismail alitaka kuchinjwa na baba yake kwa ndoto alioteshwa na Mwenyezi Mungu, inni ara fil manami anni adhuka fanzur madha tara, nimeona na kuchinja, unaonaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar Fanya ulivyoambiwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin wa nadainahu ya Ibrahima qad saddaqta ruya. Tayari tukamgeuzia, tukamleta yule kondoo. Kwa hivyo Ismail kachinjwa kwa kondoo, dhabhu wa kwanza, na Abdallah kachinjwa kwa ngamia, dhabihu wa pili. Ndio Mtume akasema ana ibni dhabihaini, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili. Hapa anasema fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli, na apeleke dia ipelekwe kwa watu walouliwa mtu wao. Khata hiyo, illa ila ahli illa an yasaddaqu, ila watakapotoa sadaka, yani watakaposamehe. Sababu tunajua na si kusudi, basi utaweza kuambiwa lakini ana watoto wadogo huyu, basi angalau ulete milioni 20. He, wamenikomoa. Ulikuwa utoe milioni 400 ndo dia yake, 400 milioni. Kwa hivyo ila watakapotoa sadaka, wakisamehe yote, au wakikwambia basi lete kidogo kwa hawa watoto na wao wapate, usifanye kelele. Allah kaandika hivyo, illa an yasaddaqu, isipokuwa watakapotoa sadaka au watakaposamehe. Fa in kana, kama itakuwa min qaumin aduwwin lakum, yule mliomuua Muislamu lakini wazazi wake ni adui zenu, kwa maana washirikina. Mmemuua Muislamu lakini wazazi wake washirikina. No, inkana fa inkana min qaumin aduwwin lakum, ikiwa ni adui kwenu, wa huwa mu'minun, na huyo mliomuua ni Muislamu lakini wazazi wake wote washirikina, kwa maana makafiri. Mtafanya nini? Fatahriru raqabati mu'minatin, ni kutoa huru mtumwa. Kanyamaza kimya, hamna dia itopelekwa kule kwa sababu wazazi wake si Waislamu. Wa in kana, na kama itakuwa min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, baina yenu na nyinyi pana ahadi ya kutokupigana, makafiri, lakini wamekuja jisalimisha kwenu, wamekuja jiegemeza kwenu, hawataki vita na nyinyi. Ndio min qaumin bainakum wa bainakum mithaq, watu ambao baina yenu na nyinyi pana ahadi ya kutokupigana. Basi mkimuua mtu wao huyu mithaq na bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahli. Hawa madhali pana ahadi ya kutopigana, mtapelekea dia kama yule wa mwanzo. Ila ahli wa tahriru raqabatin, na mtoe huru mtumwa mu'minatin, alokuwa Muislamu, kama hakuna mtumwa basi. Faman lam yajid, asiyepata milioni hizo 400 si rahisi kuzipata, na kushakwenda kwa wenyewe weshakusamehe, basi panataka toba. Wewe uliofanya hivyo utubie kwa Allah. Sasa kutubia kwake ni hii, wa faman lam yajid, asiyepata hayo, fasiyamu, afunge shahraini, miezi miwili, mutatabiaini. Ehu mmoja tunaukokota. Inshallah tumaliza salama inshallah. Ni miezi miwili mfululizo, mutatabiaini, kwa kufanana, ila usije ukafanya ujanja ukaiweka Ramadhani katikati. Usije ukafanya ujanja hapa eh? Umefanya kosa hilo, unasubiri Rajabu, nafunga Shaabani na Ramadhani. Ramadhani ni ya Allah, si adabu hii. Imesomwa aya kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii si adabu. We unapewa adabu, funga Rajabu, Shabani, Ramadhani. Sio ukafunga Ramadhani mfunguo mosi, tayari Ramadhani na mfunguo mosi. Ila pakiwa pana Idi. Ikiwa pana Idi ni haramu kufunga katika siku ya Idi. Hapo tu ndo utakuwa hutokuwa mutatabiain. Lakini funga mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, Mfungo 8, mfungo 9 Rajabu, Shabani, Ramadhani, kulaidi tu unganisha na Shawwal. Ukiweka kati huu mwezi wa Ramadhani itabidi ufunge miezi mitatu, mmoja wa Allah, miwili ya adhabu. Fasiyamu shahrain mutatabi'ain taubatan min Allah, hii ni toba inayotokana kwa Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hukumu. Waman yaktul mu'minan mutaammidan, na atakayemuua Muislamu mwenziwe kusudi, ugomvi wenu wote isifike kuuana, umemuua kusudi, fajazauhu jahannam, huyu malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakao tena kusamehewa kwa Allah hiari yake huko, lakini aya inasema hivyo, khalidan fiha, huyu ataingia milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na amemghadhibikia Mwenyezi Mungu juu yake, wa la'nahu, na amemlani mtu huyo, wa adda lahum adhaban adhima, na amemwandalia adhabu iliyokuwa nzito kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum, kama mtapiga miguu, kama mtapiga, ay safartum, kama mtakuwa katika safari, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fatabayanu, mkipigana basi thibitisheni kwanza wale mnaowapiga sio hawamo Waislamu. Ndio fatabayanu, ay fatathabbatu, huyo mnompiga hamna Muislamu. Wala taqulu, wala msiseme, liman alqa ilaykum salama, yule anaokutoleni salamu, lasta mu'minan, we kwa sababu umeona upanga huu we si Muislamu ukamuua. Madhali kesha slimu, kesha toa ashhadu an la ilaha illa Allah, huyo huwezi ukamwaga damu yake. Ni haramu kumwaga damu ya Muislamu. Kwa hivyo thibitisheni kwanza mnakwenda kumpiga nani. Ikiwa atatoa shahada basi huyo usipigwe. Ndio fatabayanu, wala taqulu, wala msiseme, liman alqa ilaykum salama, atakaye kukuwekeeni kwenu nyinyi amani, lasta mu'minan, wewe umeogopa huu panga tu ndio unatoa salamu. Mwacheni. Tabtaghuna aradha alhayati dunya, mnatafuta mapato ya kilimwengu tu, kwa sababu ngawira. Haya, tabtaghuna aradha ni mapato, unaweza kusema ngawira, alhayati dunya, za ulimwenguni. Fa inda Allahi, hakika kwa Mwenyezi Mungu, maghanimu kathira, kuna ngawira nyingi. Kwa hivyo musije mkauana bure bure. Kadhalika ndo kama hivi, kuntum min qablu, na nyie mlikuwa si Waislamu tokea hapo mwanzo, kabla mlikuwa si Waislamu. Famanna Allahu alaikum, akakupeni ihsani Mwenyezi Mungu juu yenu. Manna hapa ni ihsani, imani, mukao Waislamu. Manna, neno manna ni kufanya ihsani Allah, kutupa imani Allah. Manna asli yake ni kusumbulia. Ili neno manna ni kusumbulia. Wale wanaotoa mali zao fi walladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Mannan wala adha. Wale wanaotoa mali zao, sura nyingine hii, Suratul Baqara, wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu kisha wasifatishie kusumbulia. Asli yake ni manna, kusumbulia, ndio tafsiri iliyokuwa sahihi. Je, Mwenyezi Mungu anasumbulia? Mwenyezi Mungu anatoa ihsani. Manna wanasema wafasiri waliojitahidi, inakwenda kwa watu watatu au kwa watatu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume na kwa wazee.
Mzee hakusumbulii. Mzee kule kukupa chakula nkakusomesha ukawa na madigirii, anaweza kukuambia mie ndo nilokufikisha hapo hivyo, usinisumbulie we mzee. Hakusumbulii, ana haki ya kukuambia hivyo. Lakini kwa yoyote mwingine ni sumbulizo. Likitoka kwa Allah ni ihsanu, ikitoka kwa mtume ni ihsanu, ikitoka kwa mzee ni ihsanu. Lakini ikitoka kwangu mimi na mimi na wewe ni kukusumbulia. Hiyo kanzu nimekupa mie, hiyo sikukupa hiyo kanzu hiyo. Utanivulia unipe mwenyewe kwa sababu nakusumbulia. Kwa wazee sikusumbulia, wache mzee akugombe mpaka atosheke, haja kusumbulia. Ni kweli Mtume akisema, kwani sio mimi nilokuleteni amani hapa watu wa Madina, mlikuwa mnapigana ovyo ovyo, hakuwasimbulia, amewapa ihsani kwao. Na Mwenyezi Mungu anatoa ihsani kwa waja. Hata Musa alayhi salatu wasalam wakati alipopewa utume kalitumia neno hili Mwenyezi Mungu, walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala ayni idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Ni ihsani ya Allah kwa Musa. Kwa hivyo na hapa imetumia manna.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.